Imeweka ambaye Muislamu anaweza kuondoa shahawa zake isipokuwa kwa njia ya ndoa ya halali. Hii ndio njia ya pekee iliyokuwa halali. Njia zingine zote ni njia ya haramu. Njia zingine zote ni njia ya haramu. Ndio unaona inatakana vijana waoe, watoto wa kike waozwe, kwa sababu hawana njia nyingine ya kuondoa matamanio ya nafsi yao isipokuwa kupitia katika ndoa ya halali. Na ndio unaona leo vijana wetu mashallah, ni kijana mdogo huyo anayeoa, na hiyo ni funzo kwa vijana wengine vile vile. Jambo lingine ambalo nitakusema, ambayo mimi nina dakika 3 tu hapa nimesimama, tupate kujua ndugu zangu Waislamu, leo talaka zimekuwa nyingi na Waislamu wengi wameshindwa kulinda ndoa zao. Ripoti ya kadhi ambayo ilitoka mwanzo mwaka huu inaonyesha wazi katika nchi yetu ya Kenya, kwa mwaka talaka zinazotoka ni nyingi kuliko ndoa zinazofungwa. Maana yake Waislamu wengi wameshindwa kulinda ndoa zao. Na ndoa, ndugu zangu Waislamu, lazima ilindwe, na italindwa katika njia nne. Njia ya kwanza, lazima ipatikane mapenzi, na hii mapenzi itakana kujengwa baina ya mtu na mke wake, haiwezi kuja peke yake. Njia ya pili, ndugu zangu Waislamu, lazima ipatikane kuhurumiana. Bila wewe kumhurumia mke wako na mke wako kuhurumia wewe, hakuna ndoa itabakia kwamba ni ndoa. Na jambo la tatu, itakana kusubiriana. Bila subra hakuna mtu ataishi na mke wake, hakuna mwanamke ataishi na mume wake. Lazima ipatikane subra ndani ya ndoa. Isiwe watu inatokea matatizo ndogo tu, baadhi ya vijana anakimbilia kutaja mambo ya talaka. Wafikirie kusuluhisha matatizo yao, wasubiriane katika hali zote, na hivi ndio namna Muislamu anatakana aishi na mke wake. Na jambo la mwisho, lazima ipatikane kushukuriana baina ya mtu na mke wake. Wewe mke wako anakuandalia vyakula vizuri, anakuweka kama mfalme ndani ya nyumba. Lini mwisho ulimshukuru mke wako?